Bukayo Saka ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza kwenye taifa la Uingereza, lakini ni zao la Arsenal kutoka kwenye akademi ya Hale End, mwenye asili ya nchini Nigeria. Zipo nyakati ambazo taifa la Nigeria liliamini ya kwamba litaweza kutumia ufanisi wake na ushawishi wa hali ya juu kumshawishi Bukayo Saka aache kucheza taifa la Uingereza kwenye mashindano mbalimbali ya kimataifa na kuiwakilisha Nigeria, lakini sivyo bahati kwa taifa la Nigeria na Afrika kiujumla. Bukayo Saka aliamua kuiwakilisha Uingereza kwenye mashindano mbalimbali ya kimataifa kwa maana ya ngazi za timu za taifa, kuanzia Euro, kuanzia kombe la dunia na makombe yote ambayo yanahusisha timu za taifa. Sasa mara baada ya hayo kuendelea, lakini Bukayo Saka hajaacha asili yake ya Afrika na mara kadhaa amekuwa akiwasili nchini Nigeria kugawa misaada mbalimbali kwa wale wenye uhitaji, lakini pia kukutana na masuperstars mbalimbali wa nchini humo ikiwemo Wizkid ameshawahi kukutana naye, lakini pia amekuwa akibeng ngoma mbalimbali zinazotoka taifa hilo kama vile ngoma za Davido, lakini ngoma za Burna Boy na nyinginezo. Amekuwa hajaacha ile asili yake ya Afrika, na ndio maana imekuwa rahisi kwa Diamond Platnumz kuweza kufanikiwa kukutana na Starboy Bukayo Saka ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye timu ya Arsenal kuanzia misimu mitatu iliyopita tangu alipopanda kwenye timu hiyo ya wakubwa. Inawezekana kwa kiasi kikubwa Diamond Platnumz mafanikio ya Komasava yanazidi kumweka kwenye sehemu ambazo pengine alikuwa akiziota kwa kiasi kikubwa kuzifikia, na hii kwa namna moja ama nyingine itaweza kuleta wigo mpana kwenye biashara yake ya muziki, kwa maana ukiangalia timu kama Arsenal ina ushawishi mkubwa sana duniani, na mtu kama Bukayo Saka kukutana na Diamond Platnumz inamuongezea kitu kwenye karia yake. Kiukweli Diamond alipofikia hapaswi kuwekewa vigingi tena kwenye ardhi ya kibongo, kwa sababu amezidi kupiga hatua na kuisogeza Bongo Flava kwenye sehemu mbalimbali za dunia. Maoni yako na kwenye sehemu ya comment section, lakini nikumbushe kwamba usisahau kusubscribe channel hii mnaopenda sana, na asante kwa kunisikiliza pia.